Eneo hili lililopo ndani ya hifadhi ya Isawima, kutokana na kuvamiwa na jamii ya wakulima na wafugaji, huenda historia ikapotea endapo mti huu wa Mfumbe hakutakuwa na jitihada zozote za maksudi kudhibiti uvamizi. Baadhi ya madiwani wa wilaya ya Kaliua waliotembelea kujionea mti huu wa Mfumbe wamepaza sauti zao.
Maeneo mengi yameharibiwa, lakini sisi bado tuna hazina. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukishatunga sheria imekuwa sheria, maana tukiazimia imekuwa sheria. Kama kuna sheria za uhifadhi wa eneo hili, basi watu waendelee kuzishikilia.
Yaani mazingira yanayoonekana kwenye ile chaneli ya mbuga za wanyama yanaonekana sehemu za mbali, kwamba wanasema wako sijui Arusha wako wapi, lakini ukiangalia leo tunayaona live kabisa kwamba Isawima yale maeneo yanayoonyeshwa kwenye zile chaneli za wanyama pori sasa leo tunayaona live.
Mti huu eneo ulipo lenye mandhari nzuri na ya kuvutia hata kwa uwekezaji wa utalii kutokana na kuwepo kwa wanyama na ndege wazuri aina ya bungunusu wanaosafiri umbali mrefu, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori. Eneo hili sasa linatolewa tamko la kuwekwa mpango mkakati wa kulihifadhi na kudhibiti uvamizi.
Tukazungumzia kwamba hii ilikuwa ni mahakama ilinyonga watu wa Kigoma ambao ni sehemu ya Tanzania, ilinyonga watu wa Tabora ambao ni sehemu ya nini? Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha urithi huu unafanyaje? Unatunzwa. Kitu ambacho na sisi kama jumuiya tumekiona katika kuhakikisha tunaya control haya maeneo. Moja wapo ni kutengeneza ranger post, kwa maana ya kambi maalumu ya askari wetu ijengwe, ambapo watakuwa wanakaa huku katika ufanyaji wa nini, wa doria na kuhakikisha eneo hili sasa linaheshimiwa.
Huu mti tuuthamini, na ikiwezekana kabisa kwa haraka iwezekanavyo kiwekwe kiashirio cha kuzuia kwamba pasifanyike jambo lolote kwenye huu mti, kwa sababu tunaweza tukawa tunazungumza hivi, wapo watu wengine wenye fikra zingine wanaweza kuutumia aidha kuangua, kuukata kwa ajili ya mambo mengine labda ya asili na vitu vingine. Kwa kama mti huu ni wa historia, kwa tusipoteze muda, tuone kushirikiana, kama ni kuweka bango la zuio kutokukatwa mti huu.
Hivyo Juma Kapipi, AzamNews, Tabora.
AzamTV, burudani kwa wote.